Mpaka sasa rasmi kabisa ile kauli ya wahenga kwamba usimkatie mtu tamaa, aisee, ni kweli kabisa na tumeamini, licha ya kwamba kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Wema Sepetu ataendelea kulea mbwa mpaka anakufa, lakini mwisho wa siku Mungu hajamtupa mja wake. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki wengi sana, kwa baadhi ambao walikuwa kidogo wamekata tamaa, lakini mwisho wa siku wameanza kuamini kwamba lolote linawezekana, yani hakuna kinachoshindikana. Kwa hivi sasa baada ya zile picha mbalimbali na video za ultrasound na kuangalia pia hali halisi ya tumbo la Wema Sepetu ambavyo lilikuwa linaendelea, na hata Whozu ambaye alisikika kwenye ile video na akawa anazungumza kwamba kwa hivi sasa katika moment ambayo Whozu na Wema wapo kwenye good moment ambayo ya kuendelea kufuatilia kila hatua ya maendeleo ya Wema Sepetu baada ya kushika mimba. Aisee, naweza nikasema kwamba kwa hivi sasa miongoni mwa taarifa kubwa sana ambayo imewachanganya baadhi ya watu ambao walikuwa wanamtukana sana Wema, walikuwa wanamsema vibaya kwamba ni mwanamke ambaye ameshindwa kujitunza, ameshindwa kujishikilia kiasi kwamba alitoa mimba nyingi sana, alitumia sindano, alitumia madawa, lakini mwisho wa siku nafikiri ile kauli ambayo ya usikate tamaa lakini usivunjike moyo ndo ambayo imekuja kudhihirisha kwa Wema Sepetu. And of course kwa sasa pia Whozu inaonekana kwamba ndo mwanaume ambaye ameweza kuwapa mimba wanawake ambao wameshirikana. Nikianza na Tunda Kapachino Tunda, nafikiri kila mmoja anajua historia ya Tunda kwamba alitembea na wanaume wengi sana hapa nchini Tanzania, na haswa wale wasanii wenye brandi zao. Ukiachana kina Young Dee, Young Dar es Salaam, lakini pia kulikuwa na kundi kubwa la wanaume ambao alidate nao sana Tunda kama Tunda, lakini mwisho wa siku alipokutana na Whozu Dingo, mwisho wa siku ni kweli kabisa kwamba yani Whozu kafanya yake, Tunda akapata mimba, na mwisho wa siku kwa sasa wana mtoto ambaye anaitwa Lola na maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa hivi sasa pia Whozu pia amefanikisha kutimiza ndoto ya Wema Sepetu. Kwa hiyo kwa sasa inabidi pia wanawake mbalimbali wajitathmini. Kwa wale ambao kidogo wana changamoto ya kushika mimba, basi unaambiwa suluhisho kwa sasa sio kwenda kwa daktari wala sio kwenda hospitali ya aina yoyote. Kwa sasa mcheki Whozu, na mwisho wa siku kwamba nafikiri jambo lako linaweza likakaa sawa. Yani kwa sababu kwa mwanamke ambaye kila Mtanzania na asilimia kubwa watu wengi walimkatia tamaa alikuwa ni Wema Sepetu. Yani hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba Wema atakuja kupata mimba siku moja. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa anaweka imani hiyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba kila kitu katika haya maisha yanawezekana. Yani kama unapambana, kama pia una malengo yako binafsi, basi amini kwamba pambana, weka jitihada, mwisho wa siku pia weka ile imani kwamba ipo siku utaweza kufanikiwa. Na ndio hiki ambacho kimemkuta Wema Sepetu. Aliweka imani kwamba ukiachana kwamba anatukanwa, anadhalilika, na ukiangalia pia mastaa wenzie wa kike wana watoto, na mwisho wa siku ikawa ni moment ambayo inamkuta ambayo sio nzuri. Akiangalia watoto wadogo wana watoto, kwa mwisho wa siku ikawa ni moment ambayo inampa mawazo sana, lakini mwisho wa siku kaamua ku stay strong kwenye penzi lake na mahusiano yake na Whozu. Na kwa hivi sasa taarifa ambayo ni taarifa njema na good news kwa mashabiki wengi sana ambao walikuwa wamekata tamani kwamba Wema kwa sasa ana mimba, na tayari picha mbalimbali na video za ultrasound mbalimbali ambazo tayari zimeshafanyika, na moja kati ya video ambayo tayari imewafanya watu waamini moja kwa moja ni ile video ambayo pia nafikiri Whozu ndo aliyeposti kwa kuaminisha kwa mashabiki kwamba Wema mwanamke wake tayari ana mimba na hali yake inaendelea vizuri. So sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media. Shout out sana kwa Wema na Whozu baada ya kuingia kwenye moment na good life ambayo tunaamini mashabiki wengi sana wameweza kuipokea kwa uzuri baada ya Wema pia kuingia kwenye maisha mapya ya kwa sasa ambayo analea mimba ili mradi pia aje atimize siku ya ndoto yake ya kuweza kujifungua.